Mtazamaji wa Faida Online TV, kuna wakati mwingine wala huhitaji kutumia nguvu kubwa sana kuelezea nini serikali inafanya kwa wananchi wake. Ona, hii ni shule mpya ya sekondari iliyopo kwenye kijiji na kata ya Mtiniko, halmashauri ya mji Nanyamba katika mkoa wa Mtwara, ambayo serikali imesimika hapa zaidi ya shilingi milioni 560 kwa lengo la kuwanusuru watoto waliokuwa wakitembea zaidi ya kilomita 30 kwenda na kurudi shule ya sekondari Mtimbwilimbwi. Faida Online TV tumefika katika kijiji hicho na kuzungumza na wananchi ambao wamemshukuru Rais wa Jamhuri ya Muungano wa Tanzania Dr. Samia Suluhu Hassan pamoja na mbunge wa jimbo hilo la Nanyamba Mheshimiwa Abdallah Dadi Chikota kwa jitihada zao. Jina langu naitwa Karim Faida. Hii ni Faida Online TV. Naomba nikukumbushe kusubscribe, kulike na kucomment channel yetu ili uendelee kupata habari moto moto kutoka kusini mashariki mwa Tanzania. Hakika sisi ni watu wa field. Baki na mimi.
Kwa jina naitwa Hamisi Abdalla Liveve, ni mkazi wa kijiji cha Mtiniko, na tunavyoongelea kuhusiana na masuala ya ujenzi wa shule ya sekondari ya Mtiniko, kwanza awali ya yote nianze kutanguliza shukrani kwa Rais wa Jamhuri ya Muungano wa Tanzania, Rais wetu Mama Samia Suluhu Hassan kwa kazi kubwa anayoifanya. Pili, nitamshukuru tena mbunge wetu wa jimbo la Nanyamba Mheshimiwa Abdalla Dadi Chikota, pia na yeye kazi kubwa anayoifanya kwenye utekelezaji wa miradi mbalimbali ya serikali. Na tatu, nitawashukuru viongozi wote wa serikali za vijiji ambao wanatoka ndani ya kata Mtiniko, nao ni miongoni mwa viongozi ambao wanasimamia hii miradi kwa nguvu zao zote. Tulikuwa na uhaba wa shule za sekondari kwenye kata yetu, na tulikuwa tunawatoa watoto zaidi ya takriban kilomita 10 hadi 15 kwa ajili ya kufuata huduma ya shule ya sekondari. Lakini kwa utekelezaji wa ilani ya chama kupitia Mama Samia Suluhu Hassan ameweza, tunasema ameweza kwa sababu ile huduma ambayo tulikuwa tunaifuata kwa umbali mrefu sasa hivi imetukuta hapa hapa. Na kuhusiana na changamoto za kiwanafunzi ni ile adha ya kwenda mbali na huduma. Kwa hiyo kitendo cha kutembea kilomita 15 ile kwenda na kurudi inakuwa kilomita 30 kwa mtoto mdogo. Mambo yamekaa vizuri na tunaishukuru serikali waendelee kutuona kwa sababu elimu ndio kitu kikubwa.
Jina langu naitwa Hamisi Hassan Mpota. Kwa mazingira ambayo mazingira ya shule, tunamshukuru Rais Samia Hassan Suluhu kwa uongozi wake, kwa jopo lake. Tunalishukuru alhamdulillah kwa kuturahisishia hii kazi ya kutupatia madarasa haya hapa. Kwa hiyo jambo kama hilo tunashukuru alhamdulillah.
Kwa majina naitwa Hamisi Musa Lingwenye, ni mwenyekiti wa serikali ya kijiji cha Mtiniko kilichopo ndani ya kata ya Mtiniko, halmashauri ya mji Nanyamba.
Tumeona kuna shule hapa imejengwa tayari na serikali ya awamu ya sita chini ya Dr. Samia Suluhu Hassan. Pengine hii shule imegharimu kiasi gani na kwa namna gani inakuja kusaidia watoto wenu kwa sasa?
Tumepata shule ya sekondari ya kata yenye thamani shilingi milioni 560. Kwa hiyo sasa watoto wetu tunashukuru alhamdulillah. Tunashukuru sana kwa sababu watoto huwa wanasoma hapa hapa Mtiniko kwa baadhi ya madarasa kadhaa yapo pale wanasoma. Sio chini ya watoto 100 kama 30 vile wako hapa.
Sawa. Kwa kidato cha ngapi mbona wanasoma hapa?
Hao waliosoma hapa ni kidato cha kwanza na cha pili.
Kuna kipi cha kuambia viongozi ambao wameshughulikia hili jambo mpaka sasa hii imeweza kupata shule hii?
Asante sana. Napenda kwanza niwashukuru kama nilivyoongea awali, kumshukuru Rais wa Jamhuri ya Muungano wa Tanzania Dr. Samia Suluhu Hassan, pia kumshukuru mbunge wetu Abdallah Chikota. Kwa wananchi pia nao kwa nguvu zao wamefanya kazi moja mzuri sana mzuri sana. Ninawapongeza na wapa maua yao wananchi wote wa kata mzima Mtiniko.
Na mtazamaji wa Faida Online TV, hiki ulichokisikia ni ushuhuda tu kwamba serikali inatekeleza. Kutoka hapa Mtiniko, mimi sina la ziada, naitwa Karim Faida. Hii ni Faida Online TV. Naomba nikukumbushe kusubscribe, kulike na comment channel yetu ili uendelee kupata habari zetu. Hakika sisi ni watu wa field. Asante na kwaheri.